Man anta wa anta anta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، ndugu zangu katika imani, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika uchaji wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kushikamana na mafundisho sahihi ya dini yetu ya Uislamu yanayopatikana ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wake Muhammadin alayhi salatu wassalam. Moja katika Ijumaa zilizopita nilizungumza khutba katika kubainisha au kumbainisha mmoja katika watu ambao wao wana itikadi za Al-Qur'aniyun, lakini tulichukua sehemu katika maneno yake tukanukuu kwa uchache, basi tukamaliza hivyo. Lakini leo ninaweza kusema rasmi na nayafungua maneno yake mwanzo kabisa, mwanzo kabisa, halafu tuone kwa mujibu wa sheria yetu ya Uislamu inazungumza vipi. Na hawa ni katika watu ambao tumetoka nao mbali sana, tukavutana, tukamenyana. Sasa ikifikia hatua wanasimama kuzungumza mambo ambayo jamii itapoteza mwelekeo, basi na sisi ni wajibu kwetu kusimama kusawazisha katika makosa hayo. Na hili watalifahamu hasa wale ambao wamejiingiza katika masala mazima ya kiilmu.
Wale ambao wao hawataki kusoma watahisi na kudhania kuwa ni fujo ama vurugu na vitu kama hivyo, lakini dini ndivyo ilivyo. Naingia moja kwa moja kunukuu maneno ya huyu Jema Sultan. Kama nilivyosema, haya maneno mimi nimetumiwa kwa njia ya WhatsApp na aliyenitumia ni mwaminifu, wala haina wasiwasi katika hilo. Anasema kuna itikadi nyingi sana kwenye dini yetu ya Kiislamu, na hii ni kutokana na jitihada mbalimbali za wanawachuoni ili kujaribu kuwasilisha uelewa mpana kwenye kila jambo la kielimu. Na kabla ya kuendelea na nukuu, nisadikishe kwamba ni kweli kabisa alichosema. Katika dini yetu ya Uislamu kuna itikadi nyingi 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 sana. Wewe ukijiona una itikadi ya kuwa Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake amestawi, kuna mwingine anasema Allahu fi kulli makan, Allah yupo kila sehemu. Hizi ni itikadi mbili tofauti tofauti kabisa. Itikadi ziko nyingi na wala simkatalii, na hii ni kuonyesha kwamba sisi hapa tunaenda kubainisha pale penye makosa, hatumdhulumu mtu. Ni kweli kuna itikadi nyingi mno. Haya, tuendelee na kunukuu. Akasema, lakini yote kwa yote, baada ya kujumuisha hoja zote za kielimu za wasomi mbalimbali, nimechagua njia moja tu. Yeye Jema anasema nimechagua njia moja tu isiyokuwa na shaka, ila mimi sifahamu hiyo njia ambayo haina shaka upande wake ni njia gani. Tusimame kidogo katika kunukuu. Sijui njia ambayo haina shaka upande wake ni kupiga dufu wakati watu wanaswali. Sijui njia ambayo haina shaka upande wake, sijui ni kupiga dufu kina mama ikawa wake za watu wanacheza hadharani. Sijui njia isiyokuwa na shaka ni kusudia njia gani. Haya, hebu tuendelee. Anasema njia ambayo hainifanyi mimi kuwa katika kundi lolote, hainifanyi mimi kuwa katika kundi fulani. Sasa hapa hajaweka wazi ni kundi gani, sababu tunamjua anawachukia sana watu wa sunna, na sio yeye, wengi sana wanachuki na watu wa sunna kwa sababu wao ni watu wa kunyoka, sio watu wa kupindisha pindisha katika mafundisho ya Uislamu. Anasema njia ambayo hainifanyi mimi kuwa katika kundi fulani lisilokuwa na mashiko ya asili. Kisha baada ya hapo akaendelea kusema yale maneno ambayo tuliyazungumza moja katika hutuba ambazo zimepita. Akasema mimi nimeamua kuwa mtu wa kitabu kwa asilimia 95. Yaani nimeamua kushikamana na Qur'ani pekee bila ya kutegemea msaada wa kitu kingine chochote, bila kutegemea msaada wa kitu kingine katika kuikamilisha Qur'ani kwa asilimia 95.
Na 5% zilizobakia ni kuamini yale ambayo yatakayoenda sambamba na Qur'ani, ni kuamini yale ambayo yatakayoenda sambamba na Qur'ani kwa ukaribu wa asilimia kuanzia 90. Yale ambayo ni yapi? Ambayo kwamba wewe unashindwa kuyataja, ni yapi hayo? Sisi watu wa sunna tunakuwaga wawazi, kitabu wa sunna. Mambo ambayo unayozungumzia wewe ni mambo gani? Weka wazi watu wafahamu, usifiche. Lakini tutakuja kuona, kwa sababu bado ninaendelea na nukuu katika maneno ya huyu Jema Sultani. Anasema huo ndiyo msimamo wangu mimi, na ikiwa mtu hatopendezwa na msimamo wangu huu na hakupendezwa na mimi kwa hili, basi sitamlazimisha. Akida zipo nyingi, kila mtu anaweza kuchagua akida yake anayoona inaweza kuwa njia sahihi za kupata radhi za Allah kwake yeye. Naomba niishie hapa ili tuanze kumjibu. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kushikamana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunataka tumuongoze huyu bwana kabisa, na muongozo upo katika sehemu mbili. Namaanisha muongozo ama kumuongoza mtu kumegawanyika katika sehemu mbili. Namaanisha hidaya. Hidaya kama hidaya, Sheikh Saleh Al-Fawzani Allah Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi, fi sharhi al-Aqidati al-Wasitiyya, wakati anasherehesha kitabu cha al-Aqidatu al-Wasitiyya anasema al-huda naw'ani, uongofu umegawanyika katika sehemu kuu mbili, tena kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa kitabu cha Allah Jalla Jalal. Sheikh Saleh Al-Fawzan akasema an-naw'u al-awwal, aina ya mwanzo ya hidayah, akasema bimaana dalala wal bayani, ni kwa maana ya kuziweka wazi zile dalili ambazo zinatokamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal bayan, na kuzibainisha wazi wazi pasipo kuficha. Weka wazi. Mtu akiamua kuhuika aweke kwa maslahi ya nafsi yake, akikataa akatae, sisi haitudhuru. Anakwenda kudhurika yeye, na kama ni adhabu ataadhibiwa yeye katika moto wa Allah. Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kumuongoza huyu bwana. Hidaya hii ya mwanzo, Sheikh Saleh anasema maana ya hidaya hii ya kumuongoza mtu, yani kumbainishia dalili. Unamwambia bwana, ndugu yangu, dalili hizi hapa hizi. Allah anasema kadha wa kadha wa kadha, Mtume anasema kadha wa kadha wa kadha, kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Ukishika hivi wewe huwezi kupotea, wallahi tallahi. Halafu yeye akapinda akakataa, basi itakuwa tayari sisi dhima imetuondoka ya kuwa tumembainishia njia, akaikataa mwenyewe. Na ushahidi wa hili, kwa sababu huwa hatusemi kwa matamanio, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia watu wa Salih, Thamud, anasema wa amma Thamud fahadainahum fastahabbu al-ama ala al-huda. Ama Thamud watu wa Salih tuliwaongoza, kwa maana tuliwapa hoja za waziwazi, ala lisani nabiyihim Salih sallallahu alayhi wasallam, tena kwa kupitia ulimi wa nabii wao mtume wao Salih alayhi salatu wassalam, akawabainishia jamani, njia ya sawa ni hii, huku msipite, mkipita huku ni hatari kwa usalama wenu. Kwa hivyo Allah ananukuu, anatunukulia sisi kwa kutuambia kuwa fahadainahum, tuliwapa mwongozo, fastahabu al'ama ala alhuda. Angalia ajabu ilivyokuwa, wao wakachagua upofu wakaacha njia salama. Wanawazuoni wengi wa tafsiri walipishana pishana hapa, lakini maana ni hiyo hiyo moja. Wengine walisema walichagua upofu wakaacha uongofu, na wengine wakapita katika tafsiri wakasema wamechagua maasi wakaacha taa, na wengine wamepita wakasema wamechagua kufuru, iyadhan billah, na kwamba ni wao wameacha kheri wakafuata shari. Ukienda katika tafsiri za wanazuoni wanaofasiri Qur'an utayakuta haya: Al-Imam Al-Qurtubi wa-Tabari wa-Sa'di wal-Baghawi wa Ibn Kathiri, yote utayakuta haya. Sasa Sheikh Saleh Al-Fawzani, Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi, yeye akasema kuwa uongofu kwa aina mbili, hidayah. Mmojawapo akaizungumzia hidayah ya dalala, kumbainishia mtu. Hili lipo katika uwezo wetu, tunawabainishia njia ya sawa ni hii na hii sio ya sawa, na ushahidi ni dalili hii ambayo kwamba inapatikana katika sura Fussilat, ukienda utaikuta. Lakini pia ndiyo haki ambayo amesimama nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe mtume, wewe waongoze, utawaongoza watu wewe katika njia iliyonyooka. Mwongozo huu Allah anamaanisha wewe utawasomea watu dalili na hoja za waziwazi zinazotoka ndani ya maneno yangu. Wahai wa mwanzo. Wahai wa pili kutoka katika sunna za mtume ni chanzo cha pili cha sheria. Haya, tunakuja sasa katika an-naw' athani, aina ya pili ya hidaya. Aina ya pili ya hidaya bimaana at-tawfiq. Hidaya hii sasa mimi siwezi mimi wala yoyote, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiweza. Hidaya gani hiyo ambayo imekanushwa kwetu sisi na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah subhanahu wa ta'ala amemkanusha Mtume ya kuwa hidaya hii wewe huiwezi. Ni ipi hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia innaka latahdi man ahbabta, ya kuwa wewe huwezi kumuwafikisha. Tueleweni hapo, hakika ya wewe huwezi kumuwafikisha. Unajua taufiki ipo katika milki ya Allah, mpaka Allah kuwafikishe, maana wewe sasa unapita. Lakini pamoja na hayo, wewe mwenyewe uwe na utayari, kwa maana kama hauna utayari, vipi Allah atakuwafikisha? Mashia, mja pia na matakwa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah bana si mwenye kumdhulumu mja, ndugu zangu katika imani. Astaghfirullah fastaghfiruhu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, sisi tamaa yetu tunatamani sana kila mtu ambaye anapinda njia ya sawa na kuelekea njia ya shari tumshike mkono na tumrudishe katika makusudio. Lakini ambacho sisi tunakiweza na ndicho ambacho amekiweza pia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kubainisha tu basi, kuonyesha hii ndiyo njia ya sawa na hii njia hii tusipite basi. Lakini kumwafikisha mtu ni kazi ya Allah, milki ya Allah, kwamba yeye ndo anaafikisha watu wasimame katika njia ya sawa. Kwa hivyo sisi ni kufikisha wazi na kuombea dua ndugu zetu, lakini mpaka tunafikia hatua kuyasema hapa na haya yanarekodiwa na yatamfikia mlengwa, kwa sababu tushavutana, tushaminyana, lakini hajakuwa na utayari, na ndio maana Allah hakupitisha taufiki yake kwake. Sasa akiharibu waziwazi, na sisi tunajibu waziwazi. Ndugu zangu katika imani, katika kuendelea kutoa majibu moja kwa moja tunaanza na jambo la kiitikadi, kwa sababu kama mtakumbuka mwanzo wa nukuu ameanza kuzungumzia itikadi. Kuna itikadi nyingi sana, tukasema ni sawa, na mwisho anakuja kusema kila mmoja anaweza akachukua akachagua itikadi ambayo anaona inamfaa na atapata radhi za Allah. Sasa tunaenda na majibu tena, tunaingia katika kitabu cha Al-Mu'taqad As-Sahih ambacho kimefanywa utunzi na al-Imam Abdussalam bin Barjas rahimahullah. Yeye anasemaje? Akaanza na muqaddima akasema, alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kisha akasema, fa inna i'tiqada ahli sunna wal jamaa huwa ad-dinu al-haqq, itikadi ya watu wa sunna ndiyo dini ya haki. Kwa nini imekuwa dini ya haki itikadi ya watu wa sunna? Kwa sababu wao itikadi yao, imani yao wameichukua moja kwa moja kutoka katika Qur'ani na Sunna, na ndiyo chimbuko la aqida sahihi kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna, kama alivyosema Allahu, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hii ndiyo sifa ya watu wa sunna, hawana khiari katika kuchagua. Wanapoona kwamba hili limekuja ndani ya kitabu cha Allah wanachukua, hili limeletwa na mtume wa Allah wanachukua. Sasa kuna watu wanachagua hili, mimi nachukua hili, hili wanafanya masuni hili, asili yake nani kulifanya? Unajua kwa sababu gani Abu Bakar Allah muyaradhi amepata ubora wa hali ya juu? Kwa sababu yeye amesema inni lastu bitarik shay'an fa'alahu man ar-rasul alayhi salatu wassalam, mimi siachi chochote ambacho amekifanya mtume, siachi. Abu Bakar anasema kwa nini? Inni akhaf ay akhsha an yazigha qalbi, wallahi mimi naogopa moyo wangu usije ukaingia katika dalala, katika upotevu. Angalia Umar naye Allah muyaradhi, ambaye ni sahaba wa pili baada ya Abu Bakar. Umari amebashiriwa pepo, aambiwa wewe ni mtu wa peponi, lakini bado ana hofu kubwa katika moyo wake, anahofia jahannam. Kwa nini? Ilhali ametamasaki kisawa sawa na maneno ya Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Anachoogopa Umar ibn al-Khattab si kingine, ni Jahannam, ambayo mimi na wewe pia yatakikana tuiogope. Fa kaifa ta'man anta wa anta anta. Sasa vipi wewe unajipa matumaini, unajiaminisha na wewe ni wewe, wewe si Abubakar wala si wewe Umar wala wewe si Uthman wala wewe si Ali. Anta anta, wewe ni wewe. Tena uko katika akhiri zamani, zama za fitna. Unajiaminisha na nini ndugu yangu? Kwa sababu ya kuvaa kanzu fupi, kilemba, kufuga ndevu, kwa sababu ya nini? Ukishikamana shikamana moja kwa moja katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Madhaifu ya kibinadamu yanapatikana, lakini weka nia ya kutamasaki, kuziuma sawa sawa sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atakuwafikisha. Ndugu zangu katika imani, bado kabisa, yani bado, lakini muda unatutupa, lakini nina imani haya tutaendelea nayo mpaka kieleweke. Naendelea kidogo kwa uchache, sababu muda wenyewe pia hauturuhusu. Kwa hiyo itikadi sahihi ni ile ambayo inatokamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Mtume anasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuziacha kuacha mwenendo wangu mimi, huyo anajivua kwa na mimi. Hataki mwenyewe, huyo anakataa mwenyewe, asije akalaumu huyu. Anaendelea kusema Sheikh Abdussalam bin Barjas Allah amrehemu, kuwa itikadi sahihi ni watu wa sunna, ni watu wa sunna. Kwa nini? Kwa sababu akaendelea kusema huwa dinu alhaq, ni dini ya haq, alladhi ambayo yajibu ala kulli muslimi, ni wajibu, yani ni lazima kwa kila Muislamu an ya'taqidahu, kuwa na imani hiyo, kuitakidi itikadi hiyo ya kitabu na sunna. Allah yuko juu, yuko juu. Sasa jiingize katika vikundi vilivyopotea kwamba Allah yuko kila sehemu. Itikadi hii Ibn Baz rahimahullah amesema ni itikadi ya kufuru, na mtu huyu anadhihirisha wazi kwamba yeye ni mukadhibu lillahi wa lirasuli, anamkadhibisha Allah na mtume. Kwa nini amkadhibisha Allah? Kwa sababu mwenyewe amesema arrahmanu ala al-arshi istawa, alafu wewe unasema fi kulli makan, unamkadhibisha. Sasa hapo utasema Ibn Baz amesema tu kwa matamanio yake, ametumia hujja na amemkadhibisha mtume, kwa sababu mtume itikadi yake ni kutoka katika maneno ya Allah, na wala si itikadi ambayo yeye anaiamini kwa Allah ipo kila sehemu. Yaani unamaanisha hata chooni pia yupo, anafanya nini? Basi itikadi hiyo ya watu wa sunna ndiyo itikadi ya Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, idh huwa i'tiqadu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sahabatihi alkiram, na masahaba zake wa bora, Allah wawie radhi wote. Ndugu zangu katika imani, akaendelea al-Imamu Abdussalam bin Barjas Allah mrehemu, akasema faman khalafahum fi dhalik faqad arrada nafsahu li'iqabi llahi shadidi wa maktihi wa ghadabihi, atakayekwenda kinyume na akida hii ambayo ni akida ya watu wa sunna na ndiyo itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akakhalifiana na akida hii, basi mwenyewe huyo ameitia, ameingiza nafsi yake katika hasira za Allah, katika iqab za Allah, katika chuki za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe utaenda kwa mujibu wa mambo mengine, hoja nyingine ambazo haziko katika Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu katika imani, tuishie hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akijalia kuna kuzima na uhai, tutakuja kuendelea, kwa sababu ni bado Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mimi na ninyi tuwe katika itikadi ya sawasawa, itikadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.